Tuko chini ya neema fulani na ufuate mafundisho yenye nafundishwa mahali pale, neema mahali pale huwezi fanya kazi. Hata ukae hapa miaka ngapi, kama huwezi fuata mafundisho ambayo inaachiliwa katika hiyo madhabahu, bado maisha yako yote itakuwa dormant. So Roho wa Mungu leo anakuwekea waziwazi kila kitu. Maana watu wengi wako katika maswali, nimekutana na huyu mchungaji, hakuna kitu imefanyika. Nikaenda kwa yule, hakuna kitu inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Nazareti walimdharau Yesu, yaani namaanisha hawakumuheshimu Yesu. Watu wengi walio wa haraka wa kudharau huwa hawafaulu katika maisha yao. Watu walio na moyo ya madharau, ha? Umeenda mahali badala unyenyekee, wanakutana neema fulani, ha? Na ndio maana kuna watu wengi licha kuwa wamekutana na neema nyingi, bado their life is the same, their marriage is the same. Changamoto bado iko katika maisha, hakuna change katika maisha yao. Wasidanganywe na watu. Kutajirika kama muamini si pesa na si mali. Kutajirika ni amani ya moyo. Amani ya moyo, hiyo ndio utajiri yako, amani ya moyo. The moment uko na amani ya moyo, the moment kuna breakthrough katika maisha yako ya maombi, the moment kuna breakthrough katika uhusiano wako na Mungu, vitu vingine achia Mungu, songa mbele. Situpigie Yesu makofi. Wakati unakuwa na roho ya kudharau neema ambayo umekutana nayo, hiyo neema haiwezi fanya kazi. Wakati unadharau neema, nasisitiza, maana kuna wengi tu mtabeba hii mafundisho kama vile umezoea kubeba zingine. Ni sawa, maisha yako yataendelea kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wamekuja hapa badala wakombolewe wanarudi na hali yao? Ni wengi, mimi nimeona na macho yangu, ni wengi, ni wengi. Licha kuwa hii madhabahu imefungua macho ya vipofu madhabahu, licha kuwa masikio ya viziwi imefunguliwa kwa hii madhabahu. Ha? I remember siku moja niliombea macho ya kipofu ikafunguka kwenye madhabahu. Hizo video iko pale YouTube. Nenda kwa channel yetu ya kanisa iko pale. Niliombea kipofu moja akafunguka macho. Next Sunday vipofu wakaanza kuletwa kwa kanisa. Na hakuna hata mmoja mwingine nilifungua. Sababu hawakukuja na imani, walikuja kwa sababu ya kukopi. Tumesikia kuna mwingine alifunguliwa macho, si twende. Kuna waamini ambao hawana msimamo, kazi yao ni kufuata mlolongo ya watu. Wakiona watu wanaenda hivi, hata wanaenda. Wakienda hivi, wanaenda. Wakikaa, wakirudi nyuma wanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na waamini kama wao, neema ya Mungu haiwezi fanya kazi katika maisha yao. It can't work. It can't work. It can't work. Kuna watu wanakuwa na roho ya madharau. Mtu anadharau anything ambaye anakutana nayo. Acha nikwambie, mimi niko very sure kuna watu wanaingianga hapa na wanaanza kudharau watendakazi wangu. Wakati mtendakazi anakuambia fanya hii, fanya hii, Unamfokea. Na bado sijakuombea, na bado unataka mimi nikusaidie. Neema ambayo niko nayo imeshuka tayari kwa watendakazi. Na ukitaka hii mkono ikusaidie, lazima uheshimu watendakazi. Hivyo ndio neema inafanya kazi. Watu ambao kuna roho ya kudharau hawana chao chini ya jua. Hawana chao chini ya jua. Sababu mahali unaenda unafaa kusaidika, neema inafaa kusaidia wewe, wewe unazuia neema kukusaidia, inakosa kukusaidia. Unaona inasaidia wengine, unaanza kuwa na wivu. Unaanza kuwa na wivu. Kwa nini hao wengine ndio wanasaidika? Kumbe shida ni wewe. Shida ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shida ni wewe. Kitu kingine ambayo inafanya neema isifanye kazi, na huwa nachukia hiyo roho sana, ni roho ya kutoamini. Roho ya kutoamini. Roho ya kutoamini. Just simple like that. Wewe andika tu mahali utaandika. Andika na uende ufuate hiyo mafundisho. Hii neema ambayo iko mahali hapa itafanya kazi kwa maisha yako. Wakati huo unakuwa muamini na unatawaliwa na roho ya kutoamini, basi that is the end of you. That's why mimi nashauri waamini. Mimi huwa nawashauri ya kwamba badala ya kupigana na shetani, badala ya kuanza kupigana na shetani, anza kuanza kudili na roho ya kutoamini. Kuna mtu unaweza muangalia, unatamani kumsaidia because I walk under the grace, under the anointing of God. Unatamani kumsaidia, lakini sasa unakuta ametawaliwa na roho ya kutoamini. Unamwombea, unamwambia amefunguliwa, lakini bado wakati ya one on one anakuja anauliza, Apostle, ulisema nimefunguliwa kweli? Hapo unaona mtu kweli ametawaliwa na roho ya kutoamini. Roho ya kutoamini haiondolewi kwa kuzurura makanisa. Oh, shaia la Musa hapa. Roho ya kutoamini haiondolewi kwa kuenda from one church to the other. Ile kwenda one church from one church to the other ni kutafuta baraka, si ati kudili na roho ya kutoamini. Roho ya kutoamini unadili nayo wakati umekaa chini kusikiza mafundisho. Kama sasa hivi napokufundisha wewe, nakamata roho ya kutoamini naweka chini ya miguu yako kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Hivi sasa unaposikia mafundisho tangia uje Morning Glory, ulianza kudili na roho ya kutoamini. Na ikiwa utaendelea na hiyo safari ya kukuja maombi, kukaa kwenye mafundisho, kusikiza mafundisho, tembea katika mafundisho. Kwa nini nimesema kutembea katika mafundisho? Maana kuna watu wengi ni wasikilizaji, lakini si watendaji wa neno. Msikilizaji wa mafundisho hawezi ingia mbinguni, ingawa ni nzuri, haina shida, lakini wale wanaotenda neno la Mungu, wanaotembea kulingana na neno, ndio wataweza kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So uliza jirani, jirani, wewe ni msikilizaji wa neno ama wewe ni wa kubeba neno? Anasema aje? Yeye ako upande gani? Msikilizaji. Muulize, wewe ni msikilizaji na unapanga kwenda mbinguni ama uko na mbinguni yako? Asema aje? Ako na yake. Ametengeneza. Mbinguni ni moja, kuna ingine. Mbinguni ni moja.
Bwana asifiwe. So wakati unakuwa na roho ya kutoamini ndani yako, hiyo inazuia neema ya Mungu isifanye kazi katika maisha yako. Hata uombewe maombi gani, hata ufunge namna gani, hiyo neema haiwezi fanya kazi. Sababu gani? Roho ya kutoamini. That's why kabla upigane na shetani, unafaa kwanza kuangalia uhusiano wako na Mungu inakaaje. Maana wale ambao wako na uhusiano mzuri na Mungu ndio wale huwa wanashindanga vita vya kiroho. Mtu apigie Yesu makofi.